Leo napenda kuongea hasa jambo muhimu sana, hasa kwa nyinyi masubscriber wangu. Hata kama wewe hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe na kushare, na ukisubscribe basi itakuwa rahisi ke video yetu ya ikifika tu inakuwa mara yako, inakuwa wewe kukufikia, inakuwa mtu wa kwanza, inakupa kipaumbele wewe kama mtu wa kwanza kukufikia. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe, na itakuja kengele, na hiyo kengele basi utaibonyeza tena. Asante sana, Mungu akubariki. Basi sasa leo tuangalie, je, kuna umuhimu gani? Kuna umuhimu gani mwenza wako kuwa nawe safari yako ya kumleta mtoto duniani, yaani pale leba? Kuna umuhimu gani? Naona leo kabla hatujaendelea sasa, basi hebu tuandikie tu hapo chini unasikiliza chaneli hii ukiwa wapi. Tuandikie hapo upo mkoa gani, upo nchi gani, basi utakuwa umetisha sana. Je, baba wa mtoto au mama au bibi au rafiki wa mama, je, anakuwa na umuhimu gani kuwa pale endapo mama anakuwa amejifungua? Mama atachagua mtu anayempenda, mtu mwenye anayempenda kwa ajili ya siku ile ya kujifungua. Kama ana mume wake, kama mume wake bado anaishi pamoja, basi yule mume wake anapaswa kuwa kumsindikiza mpaka safari ile ya kumleta mtoto duniani. Lakini kama baba basi anaogopa, ni muoga, kuna wengine ni waoga sana, basi mama huna budi kumchagua mama yako mzazi au labda basi rafiki, basi wengine hawana mama au mama yuko mbali, basi rafiki wa karibu kabisa, haina shida kabisa. Rafiki tu wa karibu, wala usiwe na hofu yoyote, basi yeye atakuwa pale. Kuna umuhimu sana wa mtu unaye yoyote unayemfahamu kuwa karibu yako. Yeye sio daktari, yeye sio nesi, yeye sio mkunga, ila yuko pale kwa ajili ya kukusaidia katika maumivu. Huwa anapunguza maumivu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kumsaidia mama huyu kuondoa maumivu makali. Inamsaidia katika kurelax, inamsaidia mama huyu mtarajiwa kumweka katika hali ya kutokuwa na wasiwasi. Kwa mfano, kuna hospitali kama mmeshasikia, mara nyingi tunasikia kwamba manesi wanapiga mabao, wanapiga vibao wa mama wakati wa kujifungua. Bila shaka mlishakusikia. Au wakunga wanawakaripia wazazi, tulishawahi kusikia. Lakini kumbe mama huyu akiwa na mwenza wake au akiwa na mtu yeyote pale, kwa hiyo itakuwa ushahidi tosha, itakuwa ni ushahidi tosha na itasaidia pia kuondokana na hizi na haya maneno, je, kama ni kweli au si kweli. Kwa hiyo hapo itakuwa pia itasaidia hasa katika jamii, itakuwa katika jamii yetu, kwa sababu haiji akilini. Yani unampigaje wewe mama mjamzito, utampigaje? Kwa hiyo ataona aibu, umeona, ataona aibu kumpiga mwenzako, ana uchungu, wewe unaendelea kumpiga au unamkaripia maneno ya shombo, hiyo inakuwa si nzuri. Kwa hiyo mama, lakini baba pale akiwepo pale, sio tu kwa mama itamsaidia, lakini pia itawasaidia hata pia madokta kwa ajili ya Kuwa transparent, itawasaidia sana. Kwa tunaomba basi waziri wa elimu anaye mwenye dhamana aliweke bayana kabisa wenza wa mama wajawazito basi wawe na wenza wao kipindi cha kujifungua, kipindi cha kujifungua, na wababa wapewe mafunzo wasiogope. Na hii pia kwa mama itamsaidia kumpa ujasiri pale wakati anapokuwa leba, kwa sababu anakuwa na uchungu mkali, na akiona mume wake yuko pale karibu, basi hiyo itamsaidia. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho na kikubwa, mwenza kuwa naye karibu wakati wa kujifungua, mwenza naye ajifunze, naye hawezi kujifunza kwamba mtoto kuzaliwa duniani sio kitu chepesi. Asiwe anamtelekeza mtoto katika malezi. Asimtelekeze mtoto katika malezi, kwa sababu mama amepata shida pia kumlea, kwamba wajibu wake basi naye kama baba kuwa pamoja katangia pale mtoto anapozaliwa na mama wasaidiane, hata kama hawezi kufanya chochote, lakini uwepo wake tu. Kwa hiyo akiwa anamsaidia katika ku breathe out, yani kupumua. Tunaposema kupumua, pumzi, kuchukua pumzi ndani na kuchukua na kutoa pumzi nje kwa kutumia pua, hasa kipindi kile cha kusukuma mama, na akiwa baba pale, basi inampa nguvu, inampa moyo, na it is very emotion. Kwa hiyo ni vizuri sana katika muunganiko wa mtoto, muunganiko wa wazazi, baba naye kipindi cha kujifungua baba anapaswa awepo. Kwa hiyo narudia tena, wakina baba wanapaswa wapewe elimu. Wakina baba hawapaswi kuogopa, ni kitu cha baraka kabisa, ni kitu cha kifahari kushuhudia mwanao akiwa analetwa duniani. Asante sana. Ushare hii video iwafikie watu wote muhimu ambao wenye dhamana au wanaume wote ambao wanatarajiwa kuwa baba, ili wajifunze, wapende kwenda kuwashuhudia watoto wao wanapokuja duniani, na sio kusubiria nje na kusema vipi huko, vipi huko tayari, lakini wawe mle ndani, kwa sababu wao ndio kipawa cha mbele. Je, una maoni gani? Unapenda katika wakati wa kujifungua mwenza wako awepo, aidha baba au ndugu au rafiki, walau mmoja wapo awe nawe karibu? Tuandikie maoni yako na utakuwa umetisha sana. Otherwise nikutakie basi afya njema wewe na mtoto wako na familia kiujumla. Bye bye.